Bwana, mambo vipi? Kama kawa kama ida. Hii ni MULLAH Media, Chepesi ndio kipindi kina Roll Town. Leo tena tumeingia mtaani na maswali yetu mawili. Kwa mfano umekutana na Mama Samia akakupatia zawadi ya hydrogen. Hydrogen tunajua ni hewa. Utamwambia nini? Lakini pia swala la pili ikiwa ni hasa kwa kipindi hiki unawashauri nini watu ambao hawajaweka meteorites kwenye sheri zao? Meteorites ni kimondo. Sasa wataikaje kwenye sheri mimi sijui. Usisahau kushare, kusubscribe, lakini pia dondosha comment yako tutapita nao. Niite Rashcraw kijana mbegu niliyebahatika kutokea katika familia ya kitajiri. Nyuma ya kamera ikiwa director Shacks na anayefanya nikavana kutoka Cha Designer. Twenzao mjini tukapate majibu au sio? Kwa kipindi hiki ambacho mafuta mpanda bei, wewe unawashauri nini watu ambao hawajaweka meteorites kwenye masheri yao?
Kwa mimi ushauri wangu kwao sasa,
Washauri tu. Yaani ushauri ambao unajisikia fresh.
ushauri naojisikia mimi, wangeweka tu
Waweke tu watu bei zipungue angalau.
afu zipungue bei, mafuta yapungue bei yani.
Kwa mfano sasa wewe ungekutana na Rais Samia hasa kwa kipindi hiki angekupatia zawadi ya hydrogen kwa ajili ya kukidhi mahitaji yako, wewe ungemwambia nini?
Cha kwanza kwanza ningemshukuru,
Rais wangu nashukuru kwanza.
shukuru kwa hichi ulichonipatia, lakini cha pili naomba kwamba mafuta yapungue bei.
Unawashauri nini watu ambao hawajaweka meteorites kwenye sheri zao?
I say po sawa, unajua hii kitu ni kipindi kigumu. Kwa hiyo ndio hivyo itakavyotokea, lazima tukubaliane na matokeo tu.
Itakapotokea tukubaliane na matokeo, lakini unawashauri nini sasa?
Ni hapo
Yaani waweke au wasiweke meteorites kwa ajili ya kuendelea na maisha mengine?
hapo aweke tu.
Rais Samia kwa kipindi hiki akupatia zawadi ya hydrogen kwa ajili ya kukidhi mahitaji yako ya hapa na pale, utamwambia nini?
Ndamshukuru sana.
Utamshukuru mama, shukrani sana umenipatia zawadi. Mwenyewe pia maisha na unajua ile ni baraka ujue.
Ni baraka sana, lazima ushukuru yani.
Wewe unapatiwa zawadi na rais, tena anakupatia hydrogen rais, hydrogen rais. Bonge la bahati mwanangu.
Ni bahati kubwa sana I say.
Sema unawashauri nini watu wenye masheri ambao hawajaweka meteorites?
Meteorite. Meteorite yani kiaje? Sio tujasoma.
Yaani kwa kipindi hiki kigumu watu wenye masheri ambao hawajaweka meteorites, kwa sababu kipindi hiki mafuta mpanda bei sana tunajua hivi.
Aha. Hiyo inapendeza kwa sababu unajua unakuwa kama utandawazi.
Mama Samia akupatia zawadi ya hydrogen kwa ajili ya kukidhi maisha yako, utamwambiaje?
Hydrogen.
Yeah.
I see. Cha kwanza ni labda kama nataka kutusaidia. Hali imekuwa tight mno. Tight kivipi? Yani kwa sababu yani maisha kwa mnyonge yamekuwa magumu sana.
Yaani imetight kwenye maisha hapo hapo. Kwa kipindi hichi ambacho mafuta mpanda bei, unawashauri nini watu ambao hawajaweka meteorite katika sheri zao?
Ambao hawajaweka.
Meteorite katika sheri zao.
Nachowashauri hapo hapo, kuna maduka mengi ambao wanauza generator, kuna maduka mengi wanauza sola.
Mama Samia kwa kipindi hiki akupa hydrogen kwa ajili ya kukidhi mahitaji yako, utamwambia nini?
Nikikutana naye cha kumwambia hapa bwana, kuna ukitaka uangalie saizi, yani maisha yenye tunaishi saizi kidogo yamekuwa ni appetite
Amepanda bei.
sana, amepanda bei, maana hapa tuliahidiwa kuna ajira kwa vijana.
Tight. Unashauri nini watu ambao hawajaweka meteorite kwenye sheri zao?
Ah, kaka Metolite Metolite.
Meteorite.
Ah, kaka hiyo Metolite hiyo ndo naisikia kwako. Maana kwenye sheli bana kuna diesel, petroli na kerosene.
Kerosene.
Labda kama imeanza kwa kipindi cha saizi, maana unajua mambo saizi teknolojia imekuwa. Labda kuna hiyo Metolite ina sijui inatumika kwenye nini? Ila kwenye sheli huko hapana.
Hivi kwa mfano kwa kutana na rais wako Mama Samia akakupatia zawadi ya hydrogen kwa kipindi hiki, utamwambiaje?
Ah, kaka hydrogen si hewa hiyo kaka.
Sisi zawadi hizo, sasa kuna zawadi ya mambo mengi zaidi.
Ah, kaka hizo dua za Mwenyezi Mungu bwana. Hydrogen ni hewa hiyo kaka.
Dua za Mwenyezi Mungu. Hewa hiyo.
Eh, ni hewa.
Kwa mwanangu mimi nakosea.
Ah, kaka unakosea kabisa. Hiyo ni hewa kabisa kaka. Oxygen, hydrogen si hewa hizo.
Hewa hizo. Hewa za nini hizo?
Eh, ni hewa. Hewa. Ah, halo kaka, ni hewa chafu.
Zinapatikana wapi?
Hizo ni official kaka.
Au kuna official hewa.
Eh, official hewa yani. Yani hiyo hewa ni kitu kisichoonekana.
Bwana, tushaingia mtaani tumejipatia majibu ya maswali yetu mawili.
Kwa mfano ukutana na Mama Samia akakupatia zawadi ya hydrogen, mwanangu, hydrogen ni hewa. Wewe utamwambia nini? Lakini pia swali la pili ikiwa ni hasa kwa kipindi hiki unawashauri nini watu ambao hawajaweka meteorites kwenye sheri zao? Meteorite kwenye sheri zao. Kiingereza hiki jamani, meteorite kwenye sheri zao. Meteorite ni kimondo. Usisahau kushare, kusubscribe, lakini pia dondosha comment yako, tutapita nayo, au sio? Ni Rashcraw kijana mbegu nilibatika kutokea katika familia ya kitajiri, nyuma kamera ya director Shacks, pembeni yake yuko designer Gacha. Tukutane next time. Tumeua kiivo. Saluti kwenu mnaoendelea kutufuatilia Mullah Media. What's gang yo?